Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakuu wa wilaya zote jijini Dar es Salaam kuzifungia sehemu zote zinazofanya biashara za massage kutokana na kukiuka maadili. RC Chalamila ameeleza hayo leo katika kikao ambacho kimewakutanisha wakuu wa wilaya na wakurugenzi, ambapo mbali na yote pia ameelezea juu ya uwepo wa baa na kumbi za starehe ambazo zimekuwa kero kwa wananchi.
Jambo jingine ndugu zangu ni utoaji wa leseni za biashara. Halmashauri kwenye hili mnanidondosha sana. Ni kweli ni mifumo ya kutoa leseni, sijui Tausi na mifumo gani ya namna hiyo, ila wakati fulani hamuangalii aina ya biashara inavyoweza kuwa na athari kwenye jamii zinazotuzunguka. Kwa mfano, juzi mmeona kuna lipicha linazagaa la massage upande wa Kinondoni huko. Kuna lipicha wadada wanatikisa makalio yao kwenye maji, sijui kwenye nini ile yanatoa mapovu. Nimwambia Rasi naenda kaangalie pale, atushauri kama mama. Maana mimi nikienda wanasema ametoka huko kwenye massage. Lakini alafu li mtu linatangaza, yani nimeshukuru sana kwamba Mheshimiwa Waziri amereact. Kwa nahitaji pia wakuu wa wilaya, madubwasha yote ya aina hiyo ambayo yanakiuka misingi na maadili tulionayo, mkazifunge zile biashara haraka. Mkazifunge zile biashara haraka. Na mkazifunge kweli. Kwa sababu kama biashara umepewa leseni, sasa mwishoni anakuja kuonyesha leseni. Amepewa leseni, lakini mwisho wa siku hata mfyato wa leseni hata wengi kujiangalizia ni biashara hasa hasa aina gani. Haya maspa na madudu mengine namna hiyo. Lakini jambo jingine ni leseni za baa. Jamani, mimi nilizungumza hizi baa hizi, nilizungumza kwa sababu nilitaka kutuliza hali ya hewa baada ya kuonekana kutakuwa kuna migomo migomo mingi. Lakini hali ya sasa na makelele yake is worse. Lazima tuwafundishe kuondokana na ushamba. Nadhani mnafahamu mtu akinunua gari mpya leo kwa kijana mdogo mdogo, nafikiri mnafahamu anafanyaje mbwembwe ili muweze kuona kwamba ana gari. Kitu cha kwanza anafanyaje? Kitu cha kwanza lasa anasema anapiga maresi. Kingine huwa anafanyaje? Anaenda kubadilisha muziki, anaweka booster kule nyuma, si ndio? Alafu anashusha vioo, anaweka ile muziki mkubwa. Ule muziki mkubwa ni ushamba. Yaani akipita yule unamuona kabisa huyu bwana zuzu. Na kwenye baa nako hivyo hivyo. Tukawape elimu ya miziki yao iishie kwa waliofuata muziki. Sio mnaelewa mpaka jamani, mnanielewa vizuri eh? Sasa hivi watu wengi wanalalamika. Lakini mkiangalia wale watu wana maleseni mmewapa. Je, mmekwisha pita? Kwa hiyo mkawape muda wazingatie sheria. Na katika hili wakuu wa wilaya tufanye kikao na wadau wote kwenye mabaa na grocery. Hili ndio la kwetu tu, wakuu wa wilaya wote. Tupange tarehe yetu, tuwaite wote, tukutane nao mahali pamoja na tuwaambie. Bahati mbaya miji yetu hii hatukuweka zone, kwa maana zone ya starehe, zone ya nini hatukuweka. Ingekuwa tuliweka tangu zamani, wala tuna haja kuwafuatilia, kwa sababu huko ukienda umejiendea mwenyewe. Lakini leo hata ile Masaki ile ilikuwa mji mzuri, lakini leo wanaubadilisha. Pita Masaki saa nane, saa nane, saa saba. Juzi nimepita mahali nimekuta kuna mtu analipa bili milioni 20 ya bia. Ana swap kadi namna hii. Kuna wa Nigeria wengi sana wako na hapo Masaki. Sasa wewe na wewe peleka kakadi kako pale, kanakae kana hela. Ini one hour hakutakuwa kuna hela hata moja. Wako hapo wa Nigeria wamejaa sana. Sasa hebu mkaangalie. Na ndio maana nilisema hata pale Coco Beach niliwahi kusema kama kweli una mawazo ya biashara, serikali kwenye eneo lenu lile hatupati hata shilingi. Hatufanyi biashara pale. Tumeweka mapombe tunayoyauza, lakini wanaopata ni modo ya wafanyabiashara kuuza bia, lakini sio modo ya serikali kupata fedha. Na hili nendeni siku ya Jumamosi, Jumaa jioni, angalieni kilichoko pale. Ni watu wengi kweli kweli. Kwa lazima pia hili jambo tuendelee kulifikiri kwa pamoja ili angalau mambo yaweze kwenda yaweze kwenda vizuri zaidi. Na jambo jingine kwa wale wote wenye shule za English Medium, kwa wale wote wenye shule za English Medium, tumegundua kwamba shule zenu hizi modality ya mapato yake hazijajiconnect vizuri sana na mifumo ya FAS iliyopo kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo wakurugenzi wote ambao mko hapa, hebu mkaconnect yale ya mapato yale na mifumo ya FAS, na hakuna chochote kinachoweza kufanyika bila mkurugenzi kuidhinisha. Zile ni shule za serikali, yale mapato ni ya serikali. Wala sitokee mkuu wa shule yoyote kwenda kinyume na haya nayoyaelekeza. Na kama atakwenda kinyume na hapo, aondolewe kwenye hiyo shule, apelekwe mkuu wa shule mwingine. Yale mapato ya serikali kama ilivyo mapato mengine. Kwa zile shule unakuta ni ada. Kwa mfano mdogo tu pale, kwa mfano Diamond wana wanafunzi 4263. Kama ada ya shilingi 400,000, manake wanakusanya bilioni 1 milioni 705 na 200,000. Tunaweza mkapiga mahesabu. Kwa mfano milioni watu 4263 mara 400,000 itakuja bilioni 1 laki bilioni 1 laki 7 5 elfu na 200,000. Sasa haya nayo yanakuwa ni mapato, lakini ukishasoma vizuri, ninyi sasa ndio mtakao monitor kwamba tunaidhinisha fedha hii ili iweze kufanya hiki, tunaidhinisha fedha hii ili iweze kufanya hiki, kwa sababu yale wazazi ni wananchi wetu na lazima tukubaliane ili kumanage malalamiko na kila kitu. Tunazungumzia makusanyo, lakini tunazungumzia matumizi. Kwenye makusanyo wengi tunaangalia kipimo halisi, tunaangalia tulichokadiriwa kukusanya. Ndio maana tuna asilimia 30, 37, 25, 26. Sasa nafikiri katika hili tuongeze kasi zaidi na wala tusiangalie tulichopangiwa kukusanya. Niliwahi kuambia watu wa Ilala, na bahati nzuri nimshukuru sana mkuu wa wilaya, nimshukuru mkurugenzi kwamba walinielewa jambo moja. Niliwahi kuambia kuna mapato mengi mnayapoteza, lakini mnapoteza sio kwa sababu kweli yanapotea, ni kwa sababu ya vigenge na ushirikiano wa watu wachache kuyapoteza mapato kwenda kwenye mwelekeo usio wa pamoja. Na baada ya muda niliwapa maagizo kwamba mimi sifukuzi mtu, ila ninaweza nikapendekeza mtu mmoja angalau kupata kituo kingine ili kupata nguvu ya pamoja. Na hilo ndilo tulilolifanya pia kwenye baadhi ya maeneo yakiwepo Ilala. Na wakuu wa idara nafikiri mnakumbuka niliwahi kuonya pale pale kwenu, lakini vile vile kwenye vikao vya pamoja. Kwa hiyo yale yameshafanyika, lakini yataendelea pia kufanyika pale itakapobidi. Lakini lengo letu kubwa, kama ambavyo msisitizo wangu unasema, hakuna mtu asiyependa fedha. Sisi sote ni binadamu, tunapenda fedha, wote tunapenda fedha. Lakini cha kwanza cha kukiangalia, fedha hiyo unayoipenda ipo katika mfumo gani? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana, kwamba tuongeze bidii katika kuangalia mapato zaidi. Lakini jambo jingine tunazungumzia matumizi. Kwenye matumizi huwa kuna mmoja anaweza akawa na idea nzuri, lakini tukifika kwenye issue sasa ya kukaa kwa pamoja, mara hela sijui imekwama, sijui kwa mweka hazina, mara hela imefanya hivi. Yaani kila mmoja ni kama anaweza kufanya kazi kivyake vyake.
Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.